Sehemu ya 15 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa katika season 1 ya simulizi yetu nzuri ya mapenzi. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii yote season ya kwanza, sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kushare ili kila mmoja aje kusikiliza ujumbe mzuri huu wa mapenzi. Kumbuka kwamba season ya pili inakujia si muda mrefu hapa hapa. Usiache kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuipata season ya pili ya simulizi ya mapenzi. Sehemu ya 14, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Israeli alikuwa ameshafanikiwa tayari kuondoka na Ami pale ba ambapo alikuwa amekutwa amelewa chakari. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii. Ni sehemu ya mwisho kabisa ya season 1, sehemu ya 15. Hivi tabia umeianza lini? Israeli aliamua kumuuliza vile Ami aliyokuwa amejilaza kitandani huku akiwa hoi kweli kweli. Ami hakuwa na jibu lolote kwa lile swali ambalo Israeli alikuwa amemuuliza. Umeanza lini kunywa pombe? Hivyo liona kwa ile hali ambayo ilikuwa nayo jana? Israeli alizidi tu kumuuliza Ami na kwa jicho kali huku akiwa anakaa kitandani na kumpatia mgongo. Na unajibu kwa sababu sio kawaida yako. Na hii sio tabia yako kabisa Ami. Basi sawa. Inawezekana labda ndio ulikuwa unajifunza kunywa pombe. Lakini basi kunywa kidogo, lakini umekunywa mpaka ukazimia. Na ushukuru Mungu tu jana umekutana na mhudumu ambaye alikuwa na moyo wa huruma. Na laiti ungekutana na hawa waganga njaa wa simu, pesa zako zote pamoja na gari yako vingekwenda na maji. Israeli alikuwa anaendelea tu kumweleza rafiki yake Ami kwa hali ambayo alikuwa amemkuta nayo. Hivyo nikikuuliza swali ni kwa nini ama ni kitu gani kilichokufanya mpaka ukafanya ule upuuzi wa jana, utanijibu kitu gani? Utaweza kunijibu? Israeli aliendelea tu kumshindilia maswali rafiki yake Ami aliyokuwa ametulia asijue kabisa kitu gani aongee. Ina maana kwamba unajibu, si ndio? Israeli aliuliza vile huku akiwa anamgeukia Ami. Israeli akashtuka sana mara baada ya kukuta rafiki yake akilia machozi yakimbubujika. Pale pale Israeli alishtuka na kumsogelea rafiki yake. Wewe mtu una matatizo gani wewe? Israeli akamuuliza vile Ami aliyekuwa ameganda tu huku akiwa anatokwa na machozi. Sasa ukiwa ujibu kila ambacho nakuuliza, mimi nitajua vipi sasa kinachokusumbua? Israeli alizungumzia pale huku akiwa anazidi kumsogelea rafiki yake aliyekuwa akilia kwa chini chini tu. Ami alipoona na kumbatiwa na Israeli, kilio chake ndio kikazidi zaidi huku akiwa analaza kichwa chake kwenye bega la rafiki yake Israeli. Ami alizidi kuumia tu katika moyo wake kila alipokuwa anakumbuka maneno ya Emi, ukichanganya na mambo mengi waliofanya nyuma. Basi Ami ndio roho ilikuwa na muuma zaidi na akawa anazidi kulia maradufu. Tafadhali naomba niambie kitu gani ambacho kinakusumbua? Israeli aliendelea tu kumbembeleza rafiki yake amueleze kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Emi. Ami aliishia tu kuita jina la Emi na alikuwa anaendelea tu kulia kwa uchungu kweli kweli. Emi? Amefanya kitu gani tena Emi? Kwani amesharejea nchini tayari? Israeli aliuliza vile huku akiwa anashangaa kwa maana hakuwa na taarifa zozote kwamba Emi alikuwa amerejea Tanzania. Emi. Emi amini. Ami alishindwa kabisa kuzungumza kwa sababu kile kitu kilikuwa kinamuuma sana katika moyo wake. Ndio niambie sasa Ami, Emi amefanya kitu gani? Israeli alizidi tu kuuliza huku akiwa anajaribu kumshikilia vizuri. Emi anataka kuolewa na mtu mwingine. Ami alizungumzia vile kwa hasira sana huku akiwa anamwachia Israeli na kwenda kuukamata mto kisha akautupa chini ya kitanda. Tulia basi mzee, kusudi uniambie vizuri. Israeli alizungumzia vile huku akiwa anamweka vizuri rafiki yake aliyokuwa anaendelea kulia tu. Ami alikaa vizuri, lakini bado machozi yalikuwa yanaendelea tu kumtiririka kama bomba la maji. Ami alijitahidi sana kuyafuta huku akiwa anasaidiwa na rafiki yake. Waliangaliana kwanza na kisha Israeli alimpatia ishara kwamba asijali, amwambia asihofu. Naomba niambie bro, Israeli alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama usoni kwa jicho la huruma kweli kweli. Amy anataka kuolewa na mwanaume mwingine. Acha bwana. Itakuwa labda amekutania tu. Kwa jinsi ambavyo namjua mimi Amy, hawezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Ndo amefanya sasa. Na ameshavalishwa hata pete ya uchumba. Ami alikuwa anazungumza vile kwa shida kutokana na hasira pamoja na dukuduku ambalo lilikuwemo rohoni mwake. Hapana. Amy hawezi kabisa kufanya ujinga kama huo. Israeli alikuwa anaendelea tu na msimamo wake wa kumtetea Amy. Unamtetea nini sasa? Wakati kazungumza kwa kinywa chake mwenyewe na kuonyesha ushahidi wa pete. Na kama haitoshi pia picha zangu zote ambazo nimewahi kumpatia kaja kuzirudisha. Ami alizungumzia vile huku akiwa ananyanyua zile picha ambazo zilikuwa zimerudishwa na Amy na ziliwekwa na Israeli jana yake usiku mezani. Wakati Israeli akiwa anaweka zile picha mezani jana yake usiku, hakujua kabisa kama zilikuwa ni picha ambazo alishawahi kuchora Ami na kumpatia Amy kama zawadi. Kwani kuzirudisha picha zako inakuwa ina maana gani? Amesema anahitaji kuanza maisha mapya kabisa na mume wake. Hataki tena kuwa na vitu vyangu ambavyo nimeshawahi kumpatia. Ami alizungumzia vile huku akiwa anazitupia zile picha chini na kujitupa kitandani. Hebu naomba nisikilize kwanza nikwambie. Israeli alizungumzia vile huku akiwa anamtazama Ami aliyekuwa amejitupia kitandani. Hebu kaa ukifikiria na kujiuliza ndugu yangu. Dunia nzima hii hakuna msichana mwingine bali ni Amy tu. Pesa unazo. Unacho kila kitu ambacho unakitaka katika maisha yako. Sioni sababu ya wewe kuendelea kumng'ang'ania msichana mmoja ambaye amesema kwamba hakutaki tena. Israeli alizungumzia vile akiwa anasimama juu ya kitanda huku akiwa anamuinamia rafiki yake Ami. Naona hujui mapenzi wewe. Ami alizungumzia vile huku akiwa anampiga na mto kichwani rafiki yake. Mapenzi nayajua Ami. Nayajua vizuri, na huenda hata ikawa ni zaidi ya wewe ambavyo unayajua. Israeli alizungumzia vile kwa kufoka huku akiwa anamnyanyua rafiki yake aliyekuwa amelala pale kitandani. Naomba nisikilize nikwambie Ami. Wewe ni limbukeni wa mapenzi. Na sijui ni kwa nini hata unang'ang'ania penzi la mtu mmoja utadhani labda dunia nzima yuko peke yake tu. Israeli alikuwa anaendelea tu kumfokia rafiki yake Ami huku akiwa amemkunja. Na hujui wewe. Hata kama unajua basi na uhakika kwamba hujui maana ya mapenzi na nini maana ya kupenda mtu. Kuna tofauti. Ami. Israeli aliita vile huku akiwa anamtazama rafiki yake kwa jicho kali, kwa maana alikuwa anahisi hataki kabisa kuwa mwelewa. Na uhakika kwamba hujawahi kupenda. Na hata kama unayajua mapenzi basi najua kwamba unayajua kwa njia za kusikia tu. Ami aliendelea kufoka vile huku akiwa anamsukuma Israeli. Kila mmoja akawa amepandwa na hasira kutokana na ile hali. Ghafla wakajikuta wakiwa wanakunjana na kuanza kupigana hovyo. Hakuna aliyekuwa anataraji kama wangegombana kisa mapenzi. Walianza kusukumana na kurushiana makonde ya haja mle chumbani. Nani aliyetaka kushindwa dhidi ya mwenzake? Kila mmoja alikuwa anahitaji kuwa mshindi dhidi ya mwenzake. Bila kuwa ni balaa sana ndani ya chumba, utadhani labda walikuwa ni watu wasiojuana kabisa, na kumbe walikuwa ni marafiki waliokuwa wanafahamiana kabisa. Walidundana sana mpaka kufikia hatua ya kuumizana, wakajikuta akiwa anachoka na kukaa chini huku akiwa na hema wote juu juu tu. Hauna akili kabisa wewe. Israeli alizungumza vile huku akiwa na hema juu juu, huku akiwa anajifuta damu iliyokuwa inamvuja mdomoni. Hata wewe hauna akili vile vile, na unataka nikubali kile ambacho wewe unaamini. Ami alijibu vile na yeye pia, huku akiwa anajilaza chini na akiwa hoi, huku damu zikimtoka puani. Mtu gani sasa usiyetaka kuambiwa na ukashaurika? Ami, usiponisikiliza basi jua kwamba maisha yako yatakuwa matatani kila siku. Israeli alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda kusimama mbele ya kioo. Kuanzia leo mimi sihitaji kabisa habari zako. Ami alizungumza vile huku akiwa anajitahidi kunyanyuka naye. Ami kila alipokuwa anajitahidi kunyanyuka alikuwa anashindwa. Akaanza kulalamika kichwa kinamuuma. Israeli alimtazama rafiki yake kisha akamkimbilia haraka na kumshika ili asije kuanguka chini. Haraka haraka sana Israeli alimvua miwani Ami na kisha akamlaza tena pale kitandani. Wewe Bobu vipi? Alimuuliza vile huku akiwa anamtazama usoni. Kichwa kinauma. Ami alizungumza vile huku akiwa analalamika kweli kweli. Shida yako wewe ni ubishi tu brother. Alizungumza vile Israeli huku akiwa anamwasha na kwenda kutafuta dawa za kutuliza maumivu.
Mara baada ya nusu saa kupita, Ami alilala na kumwacha Israeli abaki akiwa anamtazama tu kwa kumuonea huruma, kwa maana alionekana kabisa kachanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi. Haya mambo sasa naona yanataka kutokea kama yale yaliyowahi kutokea kwa kaka yangu. Na yeye alikuwa ni mbishi kama hivi hivi. Israeli alikuwa anajisemea vile mwenyewe, na huku alikuwa amekaa pembeni ya kitanda akiwa anamshangaa Ami aliyekuwa amelala tu ajitambue. Mama, mimi nishasema kwamba sihitaji na sitaki, sitokubali kabisa. Alisikika Amy akiwa anazungumza vile na mama yake huku akiwa analia kweli kweli. Sasa mimi nitafanyaje mwanangu? Bwana mama walishindwa kabisa hata kumshauri baba. Ukakaa tu na kumwacha afanye anavyojua yeye. Amy mwanangu, hivi leo unataka kuniambia kwamba umekuwa ni mgeni wa baba yako wewe? Ama kukaa kwako nje ya nchi miaka 5 ndio unataka kuniambia kwamba ushamsahau kabisa baba yako yuko vipi? Hata kama mama, sasa ulitaka mimi nifanye kitu gani? Na wakati baba yako akiamua kitu na kukipanga, basi ujue kwamba ndicho kitakachofanyika. Na ukijaribu kumpinga na kumshauri, basi ujue kwamba unatafuta mgogoro. Kelele. Na nishasema kwamba sihitaji kelele za baba yako mwandani. Sawa, haina shida mama, lakini nitakachokiamua mimi nakijua mwenyewe. Niendeleeni tu. Amy alikuwa anazungumzia vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda chumbani kwake. Sasa unataka kufanya kitu gani? Mama yake alimuuliza vile mwanaye huku akiwa anamtazama jinsi ambavyo alikuwa anapanda ngazi kwenda gorofani. Nitajua mimi mwenyewe kitu gani ambacho nitafanya. Amy alijibu vile huku akiwa anazidi kuondoka tu. Majibu yale ya Amy yalianza kumtia mashaka sana mama yake, na akajikuta akiwa anakumbuka kitu ambacho kimewahi kutokea miaka nyuma iliyopita. Kuna mtu alishawahi kumjibu majibu kama hayo hayo akiwa anapanda ngazi ile ile na kwenda chumbani kwake. Mungu wangu, naona anataka kujirudia yale yale tena. Alizungumza vile mama huku akiwa anajishika kichwa na kujiinamia tu. Vipi, mbona umejiinamia? Ilisikika sauti ya mumewe akiwa anamuuliza vile. Taratibu alinyanyua kinywa chake na kumtazama mumewe usoni kwa jicho la huruma lililokuwa limechanganyikana na hasira kweli kweli. Mbona unaniangalia kwa jicho kali namna hiyo? Naomba nisikilize nikwambie mume wangu. Mama alizungumza vile huku akiwa anasimama na kwenda mpaka mbele ya mumewe. Nimechoka na tabia yako ya kulazimisha vitu humu ndani. Hivi wewe ni mtu aina gani mume wangu usiyetaka kushauriwa? Umekuwa ni Mungu wewe? Yaani utakachoamua basi ndio hilo unataka kitendeke. Mrs. Beni aliamua kumtolea uvivu mumewe kwa sababu mambo yalikuwa ni balaa kweli kweli. Wewe umekunywa pombe aina gani wewe? Mr. Beni alizungumza vile huku akiwa anamshangaa mkewe kwa sababu hali ile haikuwa kawaida kabisa kumwona nayo. Hata sijanywa pombe leo. Niko sawa tu. Lakini nataka nikueleze tu ukweli mume wangu. Usipokubali haya mambo yabadilike, basi jua kwamba yanaenda kutokea yale yale yaliyotokea kwa mtoto wangu wa kwanza. Na safari nakwambia kwamba sitokuelewa kabisa. Nitakuanika hadharani kwa uchafu wako ambao unafanya kila siku. Mke wa Beni alipomaliza kuzungumza vile, akaachana na mumewe na kuondoka zake na kumfanya mumewe abaki akiwa anamtazama tu. Ndio hivyo watu wanavyobadilikaga kumbe. Mr. Beni alijiuliza vile macho akiwa kwa mkewe tu akiwa anaingia ndani. Siku tatu zile katika na kijana Ami alizidi kuwa mlevi wa kupindukia. Hata kazini sasa akawa haendi. Alikuwa ni yeye na pombe tu, pombe na yeye. Hakutoka ndani kwa muda wa siku zote tatu. Alikuwa amekusanya tu makreti ya bia na kuyajaza ndani. Akawa ni mtu wa kuamka na pombe tu, kulala na pombe tu, kama yule jamaa anayefahamika kwa jina la Pampula. Israeli aliongea naye, lakini wapi, jamaa hakutaka kabisa kubadilika kwa kigezo cha kwamba alikuwa anampenda sana Amy na hawezi kabisa kuishi bila yeye. Jua lilianza kuzama taratibu. Ami alikuwa anaendelea tu kukata maji ndani kwake taratibu, na alionekana ni mtu mwenye mawazo mno siku zote. Mara ghafla alikurupuka na kisha kunyanyuka, kisha akaenda kusimama mbele ya kioo na kuanza kujitazama. Hivi mimi nina kasoro gani kwa mfano? Mbona niko sawa kabisa? Ama huyu aliyefikia hatua ya kumvisha pete Amy amenizidi kitu gani mimi? Ami alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali kichwani mwake aliyokosa kabisa majibu. Mara baada ya kujiangalia kwenye kioo kwa muda mrefu, akajikuta sasa anachukua shati lake na kuanza kuvaa viatu, na kisha akaanza kutoka nje huku akiwa anavaa shati lake vizuri. Alikuwa amelewa sana, Hata tembea yake pia ilikuwa inaonyesha kabisa huyo mtu alikuwa amelewa, na ukichanganya ya kwamba hajala tangu asubuhi, basi ndio kabisa alikuwa anaonekana amechoka kweli kweli. Akiwa anatoka nje ya nyumba yake, mara gari dogo aliyokuwa anatumia Israeli ikawa inaingia ndani, na ilikuwa kama bahati kwake hivi kuwahi kurudi nyumbani, kwa sababu katika hiyo nyumba waliokuwa wamenunua walikuwa wanaishi watu wawili tu, yani Ami pamoja na rafiki yake huyo Israeli. We mtu unakwenda wapi sasa hivi? Israeli alimuuliza vile Ami huku akiwa anashuka kwenye gari yake na kufunga mlango. Achana na mimi bwana, Ami alimjibu vile Israeli kwa sauti ya kilevi iliyomfanya Israeli ashtuke kidogo. Hapana bwana, hebu tulia kwanza na unisikilize, alizungumza vile Israeli huku akiwa anamwahi kumshika na kumzuia. Hebu niache bwana, na nilishakwambia kwamba sitaki kuingiliwa kwenye mambo yangu, Ami alizungumzia vile huku akiwa anamsukuma Israeli. Acha ujinga na usiwe mpumbavu wewe. Alafu nakuwa mpumbavu kwa mambo ambayo sio ya maana kabisa. Nimesema kwamba niache. Kwa sauti ya juu Ami alipiga kelele huku akiwa ameukunja uso wake na kumgeukia rafiki yake Israeli. Siwezi kukuacha uende sehemu ambayo mimi sijui. Okay, sawa. Unataka kujua anaenda wapi? Ami alimuuliza vile rafiki yake akiwa anazidi kumsogelea tu. Hilo sio swali. Ndio jibu hilo, Israeli alijibu vile huku akiwa anachezesha funguo za gari la Ami. Ami hakuzungumza zaidi ya kumpatia ishara rafiki yake ya kufungua mlango kusudi waondoke naye. Haraka Israeli alifungua mlango wa gari na kisha kumsaidia Ami aingie ndani ya gari. Ami alikuwa amelewa sana na hata alivyokuwa anatembea pia alikuwa anatembea kwa kupepesuka kweli kweli. Ehe. Haya, niambie sasa tunaelekea wapi? Israeli akamuuliza vile Ami. Fata kila kitu ambacho nakuelekeza, Ami alizungumzia vile huku akiwa analaza kichwa chake kwenye kioo cha gari. Safari ilianza. Israeli alikuwa anafuata kila kitu ambacho Ami alikuwa anamuelekeza bila kujua kwamba alikuwa anaelekea wapi usiku ule. Safari yao iliisha kwenye jumba moja kubwa la kifahari na gari ikafunga breki mbele ya lile jumba la kifahari. Hapa ni wapi? Na ni kwa nini tumekuja hapa? Israeli akamuuliza vile rafiki yake Ami huku akiwa anamtazama usoni. Naomba tushuke, Ami alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa gari na kuanza kushuka. Lakini kabla hata hajashuka alianguka mpaka chini. Israeli akamwahi upande wa pili alipokuwa ameangukia Ami na kisha alimsaidia kunyanyuka na kumwokotea miwani yake. Yes. Vizuri sana. Na tumefika wakati mwafaka kabisa, Ami alizungumza vile kwa rafudhi yake ya kilevi, kwa maana pombe ndiyo kwanza ilikuwa inazidi kumkolea. Gonga geti, Ami aliamrisha vile kwa rafiki yake. Ngoja kwanza basi. Hapa ni wapi? Nimesema kwamba gonga geti. Ami alifoka vile huku akiwa anapiga hatua kwa kupepesuka na kulisogelea geti. Sawa. Kama huwezi kugonga basi acha nigonge mimi mwenyewe, Ami alizungumza vile huku akiwa anagonga geti kwa kutumia jiwe. Acha kwanza. Hiyo si ni fujo sasa rafiki yangu. Kuna kengele hapa ya kubonyeza, Israeli alizungumza vile huku akiwa anamwahi rafiki yake na kumzuia, kisha akabonyeza batani ya kengele ya kuita ili waje kuwafungulia. Walikaa kama dakika 3. Ndipo mlinzi mmoja alikuja kufungua geti na kuwasikiliza shida yao, walikuwa wanahitaji kitu gani. Sorry. Nilikuwa nahitaji kuonana na mzee Beni, Ami alijikaza na kisha kuzungumza vile shida yake. Ha? Ina maana kwamba ndio umekuja kuonana na baba yake na Emi? Israeli alimuuliza vile rafiki yake kwa mshangao kweli kweli. We tulia bwana. Kazi yako ya kunileta hapa si ushamaliza? Haya mengine hayakuhusu, sawa? Ami alizungumza vile huku akiwa kama anamsukuma Israeli. Kaka, samahani sana kwa usumbufu. Huyu mtu ni kama unavyomuona hapa. Amelewa na hajitambui kabisa, Israeli alizungumza vile huku akiwa anamtaka radhi yule mlinzi. Wewe mlinzi, usimsikilize huyu mjinga hapa. Nisikilize mimi. Maana yeye kanileta hapa kama dereva wangu tu. Ami, hebu kwa mstaarabu basi. Acha watu waendelee na shughuli zao, turudi nyumbani bwana. Nimesema sitaki. Na siondoki hapa mpaka nionane na Emi. Kwa sauti ya ukali Ami alifoka vile huku akiwa anang'ang'ania kuingia mle ndani. Hebu subirini kwanza. Yule mlinzi sasa ilimbidi awatulize mtu na rafiki yake waliokuwa wanabishana mbele yake. Kwa hivyo shida yenu ni kuonana na bosi ama kuonana na Emi? Jamaa kauliza vile. Kaka, huyo ni msumbufu tu huyo, Israeli aliwahi na kisha kumjibu huku akiwa anamvuta Ami.
Hapana, hebu ngojeni kwanza. Mlinzi akawazuia na kusimama huku macho yake yote yakiwa kwake na Ami. Okay, ingieni. Ilibidi mlinzi kuwaruhusu tu. Watu wawili wakaingia na mlinzi akawa anawaongoza sasa kwenda mahali ambapo yuko bosi wake huyo. Walitembea kwa mwendo wa haraka haraka ambao ulikuwa unampa shida sana Ami kutokana na kulewa sana. Walijitahidi sana na mwisho wa siku akawa wameshaingia ndani ya mjengo ule wa kifahari na waliwakuta wenyeji wao wakiwa wanapata chakula cha jioni ama chakula cha usiku. Kwanza kila mmoja alishangaa sana mara baada ya kuona kina Ami wakiingia ndani ya nyumba ya Mr. Benny usiku. Ami hakuamini kabisa machoni mwake. Akajikuta akiwa hana la kuzungumza mara baada ya kumuona Ami akiwa anaongozana na Israeli. Ami. Ami akajikuta akiwa anaita vile kwa sauti ya chini huku akiwa anamshangaa tu usoni. Yule mlinzi alipiga hatua mpaka nyuma ya Mr. Benny, akainama na kisha kaanza kumnongoneza jambo. Mara baada ya kumnongoneza akasimama na kumwacha Mr. Benny akitikisa kichwa. Akanywa na funda moja la waini na kisha akamtazama Ami. Unaweza ukaenda. Hawa watu sasa niachie mimi. Mr. Benny alizungumza vile huku akiwa anajivuta mikono yake mara baada ya kuweka ile glasi yake ya waini. Ami. Amy alitaka kuzungumza, lakini babake alimwahi na kisha kumkatisha. Kelele. Sitaki nikusikia ukiwa unazungumza kitu chochote kile hapa. Mr. Benny alizungumza vile kwa jaziba kweli kweli huku akiwa anamtazama Amy. Karibuni wageni. Mr. Benny alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua kwenda kusimama mbele yao. Naona sasa umeona ujiamini sana kijana, eh? Yaani mpaka kufikia kuja nyumbani kwangu. Yaani ni sawa na mbuzi kuingia mwenyewe kwenye chaka la simba. Mr. Benny alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli huku akiwa anajigamba mwenyewe mbele ya kina Ami. Mzee, sisi hatujaja hapa kwa shari. Israeli alijitutumua vile huku akiwa na wasiwasi na Ami asije kuzungumza, kwa maana alikuwa amelewa sana. Labda pengine anaweza kuzungumza chochote na kikamuudhi yule mzee. Hivi wewe unahusika na huyo mtu? Mr. Benny alimuuliza vile Israeli. Baba, Amy aliita vile huku akiwa ananyanyuka. Nimesema sitaki kusikia sauti yako hapa. Mr. Benny alifoka vile huku akiwa anamgeukia Amy. Kaa chini. Mr. Benny aliendelea kufoka vile huku akiwa amemtolea macho binti yake. Lakini mume wangu, nimesema kelele. Hivi hamnielewi ama? Mr. Benny alizidi kufoka vile mara baada ya kusikia mke wake alikuwa anataka kuzungumza jambo. Mzee, Ami aliita vile kwa sauti ya chini huku akiwa ananyanyua uso wake na kumtazama Mr. Benny. Oh, umekuja kwanza pombe ndio ukaamua kuja kuonana na mimi eh? Ndio maana mzee nilikuwa nahitaji nizungumze kwanza kwa ajili ya kukuelezea hili swala. Israeli akajikuta akiwa anamkingia kifua rafiki yake. Kwa nini wewe na asiwe yeye? Eti mbona unataka kuzungumza sana wewe? Mr. Benny alimfokea vile Israeli akiwa anamtazama usoni kwa jicho la ukali kweli kweli. Israeli naye pia akajiuliza swali. Mbona unamwogopa sana huyo mzee? Eti Ami naye akaanza kutema cheche zake. Ile kauli ya Ami ilimshtua sana Mr. Benny. Akajikuta akiwa anamtazama Ami kwa hasira na kuanza kumsogelea taratibu. Una mamlaka gani kuzungumza kauli hiyo mbele yangu? Kwani wewe ni nani mzee katika hii dunia nisizungumze? Ami alimuuliza vile Mr. Benny kwa dharau huku akiwa kama anatabasamu vile. Ami, Amy aliita vile kwa hasira sana huku akiwa ananyanyuka na kumfuata Ami pale ambapo alikuwa amesimama. Amy hakutaka kabisa kuzungumza sana. Akajikuta akiwa anamtandika kofi zito Ami la usoni na kubaki akiwa anamtazama tu. Hauna adabu kabisa Amy mbele ya baba yangu mimi. Alafu nataka kuwa mume wangu eti? Na nishakwambia mimi na wewe basi. Ishafika mwisho. Kila kitu nishakwambia lakini hutaki kabisa kunielewa. Ni kwa nini? Amy alizungumza vile kwa hasira kweli kweli. Alikuwa na hema juu juu kuashiria kwamba alikuwa amekero sana na hali ile ya Ami aliyokuwa ameenda nayo pale nyumbani kwao. Mimi na wewe hatuna tena ukaribu Ami. Na nilikuonyesha hii pete. Mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu. So inakubidi uniheshimu na upunguze kabisa mazoea na mimi. Amy aliendelea kung'aka vile na kumfanya Ami abaki tu akiwa na shangaa. Si wapunguze tu, mwambie aache kabisa mazoea na wewe. Mr. Benny alidakia vile kwa nia ya kuweka sawa kauli ya mtoto wake. Amy, Israeli aliita vile kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama Amy kwa jicho la ishara. Amy hakutaka kabisa kumtazama Israeli usoni. Hiyo ilikuwa ni kutaka kumwonyesha kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya pale kilikuwa sio cha masiara kabisa.
Ezra, naomba mchukue mwenzako na muondoke hapa nyumbani kwetu. Amy alimweleza vile Israeli huku akiwa anamkazia macho. Hapana, usiwafukuze wageni kiasi hicho. Mr. Benny alizungumza vile kwa kinafiki na alikuwa na tabasamu tu akimtazama Ami. Hauna la maana lolote ambalo unalijua zaidi ya kuwa na roho mbaya tu na ya kikatili. Mzazi usiyejua kabisa hata hisia za mtoto wako. Wewe ni bora baba na sio baba bora. Hauna mwongozo bora kwa familia yako wewe. Hauna sifa zozote za kuwa baba, japo ulipewa faida ya kuwa na familia. Israeli alizungumzia vile kwa hisia sana huku akiwa anamtazama Mr. Benny kwa hasira kweli kweli. Unasemaje wewe mbwa? Mr. Benny aliuliza vile kwa hasira kweli kweli. Hauna akili mzee, na hutaki kujifunza kutokana na makosa ambayo ulishawahi kuyafanya. Israeli alizungumza vile huku akiwa anamtolea macho Mr. Benny. We mpumbavu wewe. Mr. Benny alizungumza vile huku akiwa anataka kumpiga ngumi Israeli, lakini akajikuta akiwa anadakwa mkono. Hapo ndipo akili yako ilipofikia hadi mwisho. Hapo ni jinsi gani unathibitisha kwamba huwezi kujifunza kitu kipya mzee? Israeli alizungumzia vile huku bado tu akiwa ameushikilia ule mkono wa Mr. Benny. Ezra, Amy aliita vile huku akiwa anaonekana amechukizwa sana. Hauna akili na wewe pia. Akili yako inaendeshwa na asiyekuwa na akili. Kwa hivyo na wewe hauna akili. Msomi kama wewe bado unaendelea kushikiliwa akili yako na baba yako. Bora tungekuwa sasa unaongozwa kwenye mambo mazuri, lakini anakuongoza kwenye masuala ya kudhulumu hisia zako mwenyewe. Najua na natambua pia moyo wako bado unampenda sana Ami, lakini unaogopa hasira za baba yako na unahofia pia maisha ya Ami, na yoyote ni kwa sababu baba yako hataki kujifunza kutokana na makosa aliyowahi kuyafanya kwa dada yako wewe. Israeli alizungumza kauli ambayo ilimshtua sana Mr. Benny pamoja na Amy mwenyewe. What? Amy aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anamtazama Israeli. Ami ni mtu ambaye hana hatia kabisa. Hivi ni nani anaweza kuhisi maumivu alionayo moyoni mwake? Na ni nani anaweza kuyabeba machungu yake angalau kwa sekunde chache tu ili apate kujua jinsi gani anavyoumia kwa kumkosa msichana anayempenda? Israeli alizidi kutema nyongo huku akiwa anaachilia ule mkono wa Mr. Benny kwa hasira. Msipochukua hatua za haraka, basi mjue kwamba yale yaliyowahi kutokea miaka ya nyuma yatatokea tena, na safari mjue kwamba yatakuwa ni maafa makubwa zaidi. Israeli mara baada ya kuzungumza vile akamchukua rafiki yake na kisha kuanza kumkokota kutoka nje, wakimwacha Mr. Bean akiwa na washangaa tu. Bosi, tuwashughulikie? Mlinzi mmoja alimsogelea Mr. Bean na kisha kumuuliza vile. Hapana, achana nao, tuwatafutie siku nyingine. Mr. Bean alimtuliza mlinzi wake kutokana na pale kwamba alikuwepo mtoto wake pamoja na mke wake. Wangejua kwamba kumbe Mr. Bean alikuwa na roho mbaya zaidi. Sawa bosi, yule mlinzi aliitikia vile huku macho yake akiwa kwake na Ami waliokuwa wakitoka nje ya jumba la Mr. Bean. Cha ajabu ni kwamba Amy akatoka mbio na kuanza kupandisha ngazi kwenda chumbani kwake. Alikuwa analia sana Amy. Amy, mama yake aliita sana, lakini Amy hakujibu chochote. Aliendelea tu kupandisha ngazi na kwenda juu. Achana naye, hana akili kabisa huyo. Mr. Bean alizungumza vile huku akiwa anarudi kukaa kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia awali. Lakini huo ubishi wako mume wangu baadaye utakuja kulia na kusaga meno. Mke wa Beni alizungumza vile na alikuwa anaondoka naye pia kwenda alikokuwa anaelekea binti yake. Amy alifika chumbani kwake na kisha alifunga mlango wa ndani na kuanza kulia kwa uchungu sana. Kilichokuwa kinamliza sana Amy ni jinsi vile ambavyo alikuwa amemjibu Ami. Alijua fika kwamba alikuwa amemkera sana, lakini haikuwa dhamira yake, na alikuwa ameamua kufanya vile kusudi baba yake apunguze hasira ya kumdhuru Ami. Amy alikuwa amejua fika kwamba maisha ya Ami yatakuwa matatani sana mara baada ya kuingia kwenye nyumba ya baba yao. Amy alikuwa anahofia sana maisha ya Ami kwa sababu alikuwa anajua fika tabia ya baba yake, na alikuwa anakumbuka vizuri kifo cha dada yake kwa sababu kilitokana mara baada ya baba yake huyo kumuua mpenzi wa dada yake huyo. Amy alikuwa ameamua kumfokea Ami na kumchapa kibao kusudi Ami akate kabisa tamaa ya kumpenda, kusudi asije kuuawa na baba yake. Lakini katika moyo wake Amy bado alikuwa anampenda sana Ami na kuwa tayari kabisa kuachana naye, Lakini angefanya kitu gani ikiwa baba yake alikuwa hataki? Amy hakupenda kabisa Ami afe kwa sababu yake. Ili kumsaidia basi hakuwa na jinsi zaidi ya kuachana naye, na hata hivyo ndo alikuwa ameikubali kwa sababu tu ya kumuokoa Ami asije kuuawa na baba yake. Haiwezekani kabisa Amy anifanyie hivi. Ami alikuwa anazungumzia vile huku akiwa anapiga kwa hasira kiti cha gari yake. Haupaswi kufanya hivyo mzee. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kujiuliza mara mbili mbili. Kwa nini Amy ameamua kuzungumza vile? Israeli alizungumza vile huku akiwa anamtazama rafiki yake Ami aliyekuwa amejinamia tu kwenye gari. Haiwezekani kabisa, anasema. Ami alizungumza vile kwa sauti ya unyonge kweli kweli. Mimi sidhani kabisa kama Amy alikuwa amemaanisha kuzungumza maneno kama yale. Amy bado nakupenda sana, na uso wake hata ukimtazama unaonyesha kwamba bado nakupenda. Mimi sihitaji kabisa nikuone eti unaumizwa kwa maneno yale ya Amy. Kuna kitu Amy anakijua, na ndio maana akaamua kufanya vile. Israeli alizungumza vile huku akiwa anamtazama rafiki yake Ami usoni. Alikuwa bado tu amejinamia kwenye kiti cha gari. Oya mzee, Israeli aliita vile kumshtua Ami, lakini Ami hakujibu. Alipojaribu kumshika akaja kugundua kwamba zamani jamaa alikuwa ameshalala. Haraka Israeli akawasha gari na kuondoka katika eneo la nyumba ya Mr. Benny, na huku alikuwa anamtazama Ami ambaye sasa hivi alikuwa amelala kabisa usingizi. Sasa kama utaamua kuishi maisha kama haya, utadhani utafika kule ambako unahitaji kufika? Bisara alimuuliza vile mwanaye Ami. Ilikuwa ni mara baada ya kupewa taarifa na Israeli, na hiyo ikamfanya Bisara aende nyumbani kwake na Ami kusudi akazungumze na mwanaye. Mama, naomba nisikilize vizuri sana mwanangu. Haya maisha kuna muda uwaga yanaenda tofauti kabisa na vile ambavyo wewe unataka, na kuna muda yanaweza yakaenda vizuri kuliko hata vile ambavyo umetarajia, na kuna muda mwingine pia yanaweza kwenda vizuri kufuatana na vile ambavyo ulikuwa umepanga. Sasa unapaswa kuwa makini na utumie akili yako. Bisara alizungumza vile kwa akiwa anamtazama usoni mwanaye. Lakini mama, ndo nakwambia hivyo, la sivyo utakuja kulia mikononi mwangu wewe, na utakuwa ushachelewa kabisa. Bisara alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kutaka kuondoka, lakini alipopiga hatua tatu akasimama na kisha kumgeukia mwanaye. Fanya ujiandae kusudi urudi kazini. Sitaki tena kusikia masuala yako ya kunywa pombe hapa. Nimemaliza hivyo. Mama yake Bisara alizungumza vile kisha kaondoka zake na kumwacha Ami akiwa hana la kuzungumza lolote lile. Utaendelea kwa hivyo mpaka lini? Israeli alimuuliza vile rafiki yake Ami mara baada ya kumtembelea ofisini kwake. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikapotea ghafla bila kukifanyia mazoezi. Ami alizungumza vile huku akiwa anaitazama picha ya Amy iliyokuwa mezani kwake. Lakini sio kwa njia ya kujikumbusha kila mara. Hakuna kibaya ambacho anakifanya kwa sasa. Kwani hata kuitazama picha yake pia ni kosa? Sijasema kwamba ni kosa, lakini jua kwamba haitosaidia kabisa zaidi ya kuzidi kukumbusha tu machungu ambayo ulitakiwa kuyasahau. Bado muda haujafika. Muda ndio huu kaka, umefika wa kusahau kila kitu. Kama utakuwa tayari kujizoesha sasa, basi jua kwamba utateseka miaka yako yote ambayo Amy atakuwa ameolewa na mwanaume mwingine. Israeli alizungumza vile huku akiwa ameegamia meza na kumtazama Ami usoni. Kazi zako umeshamaliza? Ami aliamua kumuuliza vile rafiki yake. Kazi zangu nimeshamaliza, na ndio maana nimekuja kukutembelea kusudi tuzungumze kidogo. Unataka tuzungumze kitu gani? Ni kiki ambacho tulichokuwa tunazungumza hapa kipindi nilipokuwa nafika. Israeli alizungumza vile kwa akiwa anakaa kwenye kiti chake na kisha kujitengeneza. Mimi sina muda wa kuyazungumza hayo mambo kwa sasa. Basi kama huwezi kuzungumza hayo masuala kwa sasa, basi hata hii picha hutakiwi kuitazama, kwa sababu ndio huyo pia ambaye hata mimi nahitaji tumzungumzie. Alizungumza vile Israeli huku akiwa anachukua ile picha ya Amy na kuifunika juu ya meza. Sikiliza nakwambia sasa. Nahitaji sana kuwa peke yangu kwa muda huu. Huku nakotaka kwenda siko sasa Ami. Na kama ukihitaji kufika mbali basi tembea na wenzako. Na kama unataka kutembea haraka basi tembea peke yako. Israeli alizungumza vile kwa msisitizo kweli kweli. Basi naomba niache tu nitembee haraka. Ami alijibu vile kwa dharau huku akiwa anaigamia tu kwenye kiti chake. Sawa, endelea tu, lakini utatufanya na sisi pia tusubiri hadi upotee ndio tukwambia kwamba tulikuwa tunaijua njia.
Kwa sababu tunahitaji kukuelekeza njia hata kabla hujapotea. Lakini unakuwa ni mbishi kweli kweli. Israeli alizungumza vile kwa akiwa anamtolea macho tu rafiki yake. Unahitaji kitu gani? Ami aliuliza vile kwa akiwa anamtazama rafiki yake Israeli. Nahitaji leo tushushe mawazo yote na shida zote kusudi maisha yaendelee. Okay, sawa. Tukutane baada ya kazi. Ami alijibu vile huku akiwa ananyanyuka na kisha kumsogelea rafiki yake. Je, ni kitu gani kiliendelea mara baada ya hapo? Ami ataweza kuanza maisha mapya bila ya Amy? Amy pia tumeona bado anampenda sana Ami. Atakubali kuolewa na mwanaume mwingine kirahisi na kuachana kabisa na maisha ya Ami? Na vipi mzee Beni? Ameshasema kwamba anatafutia siku nyingine akina Ami pamoja na rafiki yake Israeli. Atawafanya kitu gani? Kuna siri pia ipo kati ya mama yake na Ami pamoja na mzee Beni. Ni siri gani? Kuna siri nyingine ipo pia kati ya Israeli na familia yake pamoja na Mr. Beni. Ni siri gani? Hayo yote yanapatikana ndani ya season ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Simulizi ya Mapenzi. Utakuwa na mimi pia Felix Mwenda katika simulizi hii season ya pili hapa hapa Simulizi Mix. Kwa maelezo zaidi 0677 062 012.